Katika wilaya ya Iramba tuwashukuru wenzetu wa SEQUIP walituletea fedha milioni 470 mwaka 2021/22 ambapo tuliweza kujenga shule ya sekondari Maluga, lakini pia tukajenga shule ya sekondari ya Ndulungu. Lakini ukiacha hizo shule za sekondari ambazo tulijenga kwa awamu ya kwanza, tumejenga shule zingine za sekondari 4 na kufanya miradi ya shule za sekondari mpya ambazo tumezijenga ndani ya miaka hii minne ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye SEQUIP peke yake tumejenga sekondari 6. Hizi ni sekondari mpya ambazo ni complete kabisa, zina madarasa, zina maabara zote, maabara ya kemia, maabara ya fizikia, maabara ya biolojia, ina chumba cha kompyuta, jengo la utawala na mengine. Shule kamili ambayo imekamilika. Tulikuwa tumepokea zaidi ya milioni 544, tukajenga shule ya sekondari Kizega, tukajenga shule ya sekondari nyingine Shelui kwa fedha hizo, lakini pia tukajenga shule ya sekondari nyingine Mtoa Darajani kwa fedha hizo. Lakini pia SEQUIP wao hao wakatuletea fedha zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha amali au sekondari kwa ajili ya mafunzo, ambapo pale tutakuwa na mafunzo yale ya mafundi mchundo, mafunzo ya useremala, mafundi ya kupiga lipu, kupaka rangi, uwashi na mengineyo ambayo yatakuwa yanafundishwa pale shule ya sekondari Kitukutu, ambapo tunajenga shule hii na maabara zake zote za ufundi na vifaa vyake kwa zaidi ya bilioni 1 na milioni 600. Kwa hiyo kwa upande wa sekondari tumejenga sekondari mpya 6 kabisa, na ni mzuri, na watoto wengi wameshaanza kupata huduma kupitia sekondari hizo na matokeo yake ni mazuri. Lakini pia kupitia SEQUIP tumeweza kufanya uendelezaji wa shule zingine 6 kwa ajili ya kuongeza miundombinu kwa ajili ya sekondari, ambapo tumeweza kuongeza miundombinu ya sekondari kwa shule za Shelui, tumeongeza advance pale Lulumba, tumeongeza miundombinu ya advance, tumeongeza miundombinu ya advance Kinambeu sekondari, tumeongeza miundombinu ya advance Ndago sekondari, na hivyo kufanya zaidi ya shule 6 katika wilaya ya Iramba kuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi katika ngazi ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Hii pia imetusaidia kwa sababu vijana wengi walikuwa wanafaulu, lakini walikuwa wanakosa maeneo ya kwenda kuweza kupata elimu hiyo, kwa maana miundombinu ilikuwa ni michache. Na wakati mimi naingia kama mkuu wa wilaya, nilikuta baadhi ya shule za sekondari wakitumia maabara za kemia, maabara ya fizikia kama madarasa, kwa sababu madarasa yalikuwa yajitoshelezi. Lakini kutokana na juhudi hii ya serikali na kwa kushirikiana na wananchi na sisi na wenzetu katika uongozi wa halmashauri, tukaweza kuhakikisha kwamba tunaomba na wenzetu wa SEQUIP wakatuletea hizi fedha kwa ajili ya kuweza kuongeza miundombinu hii, ambapo kwa sasa vijana wote ambao wanafaulu wanapata sehemu za kusomea ambazo ni mzuri, sehemu ambazo miundombinu yake ni rafiki na inaongeza hari kwa vijana kujituma na kujifunza kutokana na miundombinu ambavyo imeboreka. Lakini ukiacha miundombinu hii ya kidato cha 5 na 6, shule za sekondari 18 zimewekewa miundombinu ya vyoo kupitia mradi wa SEQUIP, na kufanya jumla ya fedha yote ambayo imeingia na kutumika kwa ajili ya kusaidia miundombinu ya sekondari katika wilaya ya Iramba ndani ya miaka minne mitano hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa zaidi ya bilioni 6 na milioni 300 hivi. Hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta katika wilaya ya Iramba ndani ya kipindi chake cha awamu ya 6. Ni fedha nyingi, lakini fedha hizi zimetuletea matokeo. Leo tunavyozungumza shule za sekondari Iramba, tunataja shule ambazo matokeo yake kwa kweli yanaridhisha na unaona kabisa vile uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ameufanya katika wilaya yetu umeleta matokeo chanya.
Irunde Reports, tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, Tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika. Tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.